Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, wakati wa shida wewe huwa unafanya nini? Natumai ya kwamba utakubaliana nami ya kuwa watu wengi huwa wanalaumiana wakati wa shida. Lakini je, ni lazima tulaumiane wakati tunapopitia katika shida? Kuna watu ambao Biblia imeongea juu yao na kuna wakati walikuwa katika shida. Hebu tusome katika kitabu cha pili cha Wafalme tusikie yale waliyoyafanya. Hebu tusome kitabu cha pili cha Wafalme 6 kifungu cha 24 na cha 25. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alienda na akauhusuru mji wa Samaria, na Waisraeli ambao walikuwa ndani ya mji huo wakawa hawawezi kutoka nje, na tena wale ambao pengine walikuwa wamesafiri nje hawangeweza kuingia ndani. Na kwa hivyo kile ambacho walifanya ni kwamba walikula chakula walichokuwa nacho, na wakati ukafika wakawa sasa hawana chakula. Kukawa na ukame katika mji wa Samaria. Neno linasema ya kuwa hali ya njaa ilikuwa baya sana kiasi kwamba hata kichwa cha punda kilikuwa ghali, kilikuwa kikiuzwa vipande 80 vya fedha. Na ujue Waisraeli walikuwa wamekatazwa na Mungu kula nyama ya punda, lakini kwa sababu kumekuwa na njaa baya sana, sasa tunaona wanakula hata kichwa cha punda. Na si hivyo tu, tunaambiwa ya kwamba walikuwa wakila hata mavi ya njiwa. Hapo wameenda sana. Huwezi kufikiri mtu akila kitu kama hicho. Njaa ilikuwa baya sana na Waisraeli walikuwa wakipitia katika wakati wa dhiki. Na katika wakati huo mgumu sana, kuna kesi ambayo ilipelekwa katika mahakama kuu sana katika nchi hiyo, ikapelekwa kwa mfalme. Hebu tusome kitabu cha pili cha Wafalme 6 kifungu cha 26 hadi cha 28 tusikie. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, "Unisaidie bwana wangu mfalme." Akasema, "Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni?" Mfalme akamwambia, "Una nini?" Akajibu, "Mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tumle kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Sijui kama umewahi kusikia kesi kama hiyo. Yaani hapa kuna mama wawili wameketi chini na kuona ya kwamba wao hawataendelea kuteseka kwa sababu ya njaa. Wameamua ya kwamba watakula watoto wao na hawachezi. Wameamua watakula mtoto mmoja leo na kesho watakula huyo mwingine. Hebu fikiria, huyu ni mama na ana mtoto wake wa kiume. Anaenda, anaweka maji jikoni, na maji yanapochemka Anamuita mtoto wake, "Dadi, dadi, hebu njoo hapa dadi, dadi njoo hapa." Mtoto anakuja na mama anamshika, anaanza kumpapasa mashavu. Mtoto anamwambia mamake, "Mam, nina njaa." Mama anamjibu na kumwambia asiwe na hofu, anapika kitu. Halafu ghafla anamuinua mtoto na kumtumbukiza kwenye maji moto. Mtoto analia na mama hamhurumii. Anakula nyama ya mtoto wake na anakunywa supu. Na sasa tunamuona akiwa amepeleka kesi kwa mfalme na kutaka kumuonyesha mfalme ya kwamba huyo mama mwingine amemnyima haki yake. Amemnyima haki yake kwa sababu amekataa kumtoa mtoto wake ili wamle kama walivyomla mtoto wake. Huyu ni mama ambaye hana huruma. Yeye hajali mtoto wake, anajali tu maslahi yake. Na hata baada ya kumla mtoto, anamlaumu mwenzake kwa sababu ya kumficha mtoto wake. Ukiendelea kusoma hadithi hii, utasikia ya kwamba mfalme alipoyasikia hayo, alirarua nguo zake na halafu akaanza kumlaumu nabii wa Mungu. Na si hivyo tu, alimlaumu hata Mungu kwa kuwaletea njaa. Badala ya kuona dhambi zake na dhambi za watu wake, anamlaumu Mungu, anamlaumu nabii wa Mungu. Na hivyo ndivyo watu wengi hufanya. Badala ya kuona dhambi zao, huwa wanalaumiana, na hata wakati mwingine wanamlaumu Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nabii wake alikuwa na maoni tofauti. Hebu tusome kitabu cha pili cha Wafalme 7 kifungu cha kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli lagoni pa Samaria. Nabii anatabiri mambo mema, anasema kesho tutakuwa na chakula na kitakuwa chakula kingi. Je, watu watafurahia ama watasema nini? Tusome kifungu cha pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Waisraeli walikuwa wameabudu sanamu sana, na walipokuwa wakifikiri juu ya Yehova, walikuwa wakimuona kana kwamba yeye pia hakuwa na nguvu. Hawangeweza kuamini ya kwamba Yehova angewasaidia. Walikosa imani. Ndani ya mji wa Samaria watu walikuwa wakilaumiana na hawakuwa na imani kwa Mungu. Lakini nje ya mji palikuwa na watu wanne, na hao walikuwa tofauti. Hebu tusome kitabu cha pili cha Wafalme 7 kifungu cha 3 na cha 4. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vilevile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa watu wenye ukoma, badala ya kulaumiana, wao wanatambua shida yao. Wanajua ya kwamba shida yao ni njaa, na wanasema ya kwamba wakiendelea kukaa hapo mwishowe watakufa. Kwa hivyo wanaamua ya kwamba wataenda kwa jeshi la Washami na kuomba hifadhi. Wakikubali kuwa hifadhi, wataendelea kuwa hai, lakini wakiamua kuwaua watakufa tu. Wanaona wakienda kwa jeshi la Washami waweza kuuawa lakini pia waweza kuishi. Na kwa hivyo wanaamua ya kwamba wataenda kwa jeshi la Washami. Yawezekana wewe huwa unapenda sana kufaulu katika maisha na huwa unaogopa kuanguka. Na yawezekana kuna jambo ambalo huwa unapenda sana kulifanya, lakini huwa unaogopa ya kwamba ukilifanya badala ya kufaulu utaanguka. Ukiendelea kukaa hivyo bila kufanya hilo jambo, hutafaulu. Lakini ukiamua ya kwamba utalifanya hilo jambo, yawezekana waweza kuanguka au waweza kufaulu. Badala ya kukaa na kutofaulu katika maisha, afadhali kujaribu hilo jambo, ukianguka uanguke na ukifaulu ufurahie maisha. Ukijitayarisha vizuri na umuamini Mungu, umuombe Mungu, Bwana Mungu atakusaidia. Wenye ukoma waliamua ya kwamba hawatakaa bila kufanya jambo lolote. Waliamua wataenda kwa jeshi la Washami wakitumai ya kwamba wangepata msaada na waweze kuendelea kuwa hai. Hebu tuendelee tusome kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa 7 kifungu cha 5 hadi cha 9. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miedo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vilevile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkigoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Walienda na wakafanya hivyo. Hebu tusome kifungu cha 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Hapa tunaona neema ya Bwana Mungu. Kwa neema anawapa hawa wenye ukoma chakula, na tena kwa neema anawaokoa Waisraeli. Waisraeli ni wenye dhambi, hawajatenda jambo jema mbele za Mungu, lakini kwa neema anawaokoa, anafukuza adui. Wenye ukoma walikuwa najisi na walikuwa wametegwa, walikuwa wanakaa nje ya kambi, lakini tunaona Mungu akiwatumia. Wanaeneza habari njema ya kwamba adui ameenda na kwamba chakula ni kwa wingi. Na sijui kama unajua ya kwamba sisi watoto wa Mungu tunafanana sana na hao wenye ukoma. Hebu tusome Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 12 na cha 13. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Ukoma ni picha ya dhambi, na kwa sababu ya dhambi tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Tulikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Tulikuwa hatuna tumaini. Lakini kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu tumeletwa karibu, tumesamehewa dhambi, tumefanyika watoto wa Mungu. Na kama hao wenye ukoma tunaeneza habari njema. Hebu tusome Yohana 6 kifungu cha 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe. Bwana Yesu ndiye chakula cha uzima, na ukienda kwake hutaona kiu kamwe. Yeye ndiye anayepeana maji ya uzima, anapeana wokovu na anapeana bure. Tunayo habari njema ya kwamba kuna chakula cha uzima na ni kwa wingi, na tena kuna maji ya uzima. Tunayo habari njema ya kwamba watu wakienda kwa Bwana wetu Yesu Kristo watawekwa huru na watakuwa na uzima. Sisi watoto wa Mungu, badala ya kulaumiana, tuna kazi nzuri, tuna kazi njema, tuna kazi ya kueneza habari njema ya kwamba kuna chakula cha uzima na kuna maji ya uzima. Tunawaita watu waje kwa Yesu ili wawekwe huru na wapate uzima wa milele. Kunalo tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kunayo hadithi ya watu ambao walikuwa wakipitia katika kipindi kigumu sana cha njaa. Watu wakateseka sana na wakawa hata walikuwa wakilala njaa. Lakini siku moja walimuona Yoshua. Yoshua akaja akiwa anatabasamu na mkononi akawa anabeba uga. Watu wakamtazama huku wakiwa hawaamini macho yao, wakamuuliza, Yoshua, ni nini hicho? Yoshua akawajibu akawaambia ni uga. Na akawaambia ya kwamba wakienda sokoni watapata uga. Uga umeletwa na umeletwa kwa wingi. Watu kusikia hivyo hata hawakugoja Yoshua awamalizie hadithi. Walitimua bio, wakakimbia, wakaenda mpaka sokoni. Hata wazee walikuwa wanakimbia. Watu wakakimbia wakaenda mpaka sokoni. Kufika sokoni wakakuta ni kweli uga umeletwa na umeletwa kwa wingi. Watu walipewa uga. Na walipokuwa wakirudi nyumbani huku wakiwa wamebeba uga, walimsifu Yoshua sana. Wakawa wanasema, hii na Yoshua ni mtu mzuri, huyo ni mtu mzuri sana. Yeye badala ya kunyamaza ametuambia ya kwamba kuna uga. Huyo ni mtu mzuri sana. Hebu fikiria kama angenyamaza. Kama Yoshua angenyamaza, tungeendelea kufa njaa. Lakini kwa sababu ametuambia ya kwamba uga umeletwa, sasa tutashiba. Yoshua ni mtu mzuri sana. Yoshua hakuwapa uga. Kile Yoshua alifanya ni kwamba aliwapa habari njema ya kwamba uga umeletwa. Na kwa sababu ya habari hiyo njema, walienda na wakapata uga. Nasi watoto wa Mungu hatuna wokovu wetu, hatuna wokovu wa kupeana, lakini tunaeneza habari njema ya kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima, ya kwamba Yesu ndiye anayepeana maji ya uzima. Na tunawaambia watu waende kwa Yesu ili wapate wokovu. Na wakienda kwa Yesu hakika wanaokolewa, wanakombolewa, wanakuwa huru na wanapata uzima wa milele. Sisi watoto wa Mungu tukiwa katika shida, badala ya kulaumiana, hebu tueneze habari njema. Eneza habari njema na Bwana Yesu atakubariki. Na hadi tutakapokutana tena, Bwana akubariki.